Dada, habari?
Nzuri, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Rafa Kitema, mama ntilie,
Unajishughulisha na nini dada? Una muda nayo gani biashara hii?
miaka 4.
Kwa huo muda wa miaka 4, changamoto gani kubwa ambayo unakumbana nayo kwa biashara yako?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza kabisa upande wa yani soko. Kuna siku naenda soko zuri, kuna siku naenda soko baya. Kwa hiyo, hiyo pia changamoto, biashara inashuka. Ndiyo.
Kitu gani ungetamani msaidiwe kwa upande wenu kama wanawake ili kuwasaidia kuwakwamua kwenye hii hali iliyopo?
Tu kikubwa zaidi mikopo. Itoke, mitaji izidi, basi mambo yaende sawa.
Tunasikia mikopo imetoka kwa ajili ya wafanyabiashara hasa wanawake. Kwa upande wako
Sisi kwetu haijatufikia bado. Kiupande wetu huku bado.
na unawaambia nini wadau mbalimbali ambao wanakutazama pengine na jamii kuhusiana na swala hili la mikopo ambayo imetoka, inasemekana mikopo imetoka ila nyinyi walengwa haijawafikia?
Sisi hapo kama imetoka basi ni viongozi. Sisi hapo kuambia tu ni viongozi wetu watuangalie kwa jicho la tatu basi.
Na katika kitabu cha mwanamke kwa upande wake, wewe kama mwanamke ungetamani mwanamke gani tumzungumzie?
Jokate.
Kwa nini Jokate?
Namkubali tu sana.
Unamkubali tu. Shukrani sana dada.
Haya.